Sio kweli. Wewe ndio ulianza kutoka na lile lango la jiji. Ila sawa, mimi sitamani tutazungumzia kwa sasa. Nakupenda die.
Siku uliosema unasafiri ulienda wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Kweli kabisa. Leo umesema kweli. Maana ile siku uliniambia sijui mamako kakuagiza kwa bibi, sijui ulienda wewe na Dija. Yaani moyo wangu ulikuwa mgumu sana kuamini Tunu. Na ndio maana nilikuja kwenu. Laiti kama ungekuwa na nafasi na ukatoka nje na ukaniona, nahisi ungechanganyikiwa sana. Niliumia sana Tunu. Moyo wangu ulishindwa kuvumilia kusikia sauti za vilio vya mapenzi na maneno matamu juu. Inauma. Alafu unanidanganya, oh sijui mama kanituma kwa bibi. Yaani naomba utoke Tunu.
Lakini
Nini? Nakuonea? Mbona nilikuwa upande wako kwenye kila kitu Tunu? Ulivyo na vitu unavyofanya ni vitu viwili tofauti. Ila asante
Alijua kila njia ya kuvunja penzi bila haya wala utu.
kwa kunibadilisha tabia.
Machoni malaika, rohoni moto, anachoma. Siku mbaya, sio kwa sababu ya bahati mbaya, ni kwa sababu ya subaya. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu aliyokuja na
Habari yako?
Salama.
Hili swala la mdogo wako kiukweli nimeshalishinda. Na laiti kama mngekuwa wapangaji kwenye mtaa wangu ningeshawahamisha. Mdogo wako ana tabia ngumu sana sana.
Kiukweli anafikirisha sana. Kuna muda nahisi kama kuna namna mjumbe. Maana sio kawaida kwa mtu mwenye utimamu wa akili akafanya hivi.
Sasa ni hivi, baadaye mnatakiwa pale serikali za mtaa. Swala la mdogo wako nimelifikisha kwa mwenyekiti.
Dadangu, unatujua sisi vizuri sana. Naomba usichoke kutubeba tafadhali.
Sikiliza wewe binti, kuna wakati tunatakiwa tuiache sheria ifuate mkondo wake. Kwa alipofikia Witi, alipofikia mdogo wako, dunia inatakiwa kumfunza na sio vinginevyo.
siku mbaya alitufanya maadui waliokuwa dada.
Nini? Kwa hiyo unataka kunipa rushwa? Unatoa rushwa kwa kiongozi? Nisikilize wewe binti, kwangu mimi utu ni bora kuliko kitu. Usinifananishe na viongozi wengine.
Siku mbaya, jina lake tunalijua, lakini
Wewe mbona umekosa haya hivi? Ndio sasa hata kama amekufukuza nyumbani kwake, ndio ushinde kwenda hospitali? Hii sio sawa. Unakosea.
Kulikuwa kuna haja gani ya kunifukuza ikiwa nafsi yake ni ndogo? Bwana we, mimi nimechoka. Kwanza napenda kuwa huru. Masuala ya kupangiwa pangiwa mimi siwezi kabisa.
Kumbe wewe akili una eh? Huyo mimi anakusomeshea mwanao. Amesimama mstari wa mbele kwenye kila hitaji lako. Unamlipa ubaya hivi? Hii sio haki. Naomba uende ukamtazame.
Nisikudanganye, siendi.
Haina tabu. Ondoka nyumbani kwangu.
Unasema?
Nataka nitoke, ondoka.
Unanifukuza?
Hapana, nataka niende hospitali. Nataka nifunge mlango wangu.
Haya sawa, mimi utanikuta hapa.
Hapana, shemeji yako yupo njiani anarudi. Na kama unavyojua chumba ni kimoja.
Sawa. Umenifunza kitu leo.
Wasalimie.
siku mbaya sio kwa sababu ya bahati mbaya, ni kwa sababu ya subaya.
Muda sio mrefu. Naelekea makaburini hapa.
Siku mbaya
Ah, sawa, nimekuelewa.
kwa macho yetu
Hapana, unazika saa 7.
ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki
Haya. Haya, je wangu.
Yule anaumwa na kule ni hospitali. Alafu bado ni mume wako hajakupa talaka ile. Kweli unaweza kusema wazi mimi jamii nakuchukuliaje?
Amenikosea lakini alinifukuza kinyama yani. Hajanipata nafasi ya kuongea chochote.
Bado una haki ya kupata huduma yako. Jiulize, umesema umezimika kwamba ni sio nguo yule. Mume kwanza au mwingine atafuata.
Siendi.
Ukitaka mimi na wewe tuelewane, nenda hospitali. Na kwa hiyo nitakuwa upande wako. Tofauti na hapo hata ule mchache kuongea na mimi utapata wewe.
Akaondoka na kila kitu. Siku mbaya sio kwa sababu ya bahati mbaya, ni kwa sababu ya subaya.
Dennis, naomba tusahau yaliyopita kati yetu na tuanze upya safari yetu,
Mbona safari ya mimi na tulishamaliza kitambo sana. Alafu sipendi kukufariji. Unajua usaliti unauma sana hasa kwa mtu uliyemwamini na kumpa moyo wako.
lakini wewe ndio ulianza.
Na wewe ukamaliza, sio? Eh? Naomba uondoke, nataka nile.
Mimi hapa siondoki na namsubiri huyo Hadija, maana amenigusa pabaya na nimeshindwa kuvumilia.
Kumbe mkuki kwa nguruwe. Shida unahisi mimi sijui mambo yako Tunu. Mimi nisingeweza kukuacha wewe hata mara moja. Ila wewe ndio sababu ya kila kitu kilichotokea hapa.
Mimi sio kweli, wewe ndio ulianza kutoka na lile lango la jiji. Ila sawa, mimi sitamani tutazungumzia kwa sasa. Nakupenda Die.
Siku uliyosema unasafiri ulienda wapi?
Nilikuwa nyumbani,
Kweli kabisa. Leo umesema kweli. Maana ile siku uliniambia sijui mamako kakuagiza kwa bibi, sijui ulienda wewe na Dija, yani moyo wangu ulikuwa mgumu sana kuamini Tunu. Na ndio maana nilikuja kwenu. Laiti kama ungekuwa na nafasi na ukatoka nje na ukaniona, nahisi ungechanganyikiwa sana. Niliumia sana Tunu. Moyo wangu ulishindwa kuvumilia kusikia sauti za vilio vya mapenzi na maneno matamu juu. Inauma. Alafu unanidanganya, oh sijui mama kanituma kwa bibi. Yaani naomba utoke Tunu.
lakini
Nini? Nakuonea? Mbona nilikuwa upande wako kwenye kila kitu Tunu?
Alikuja na harufu ya manukato, akatingisha kamasi wake watu.
Ulivyo na vitu unavyofanya ni vitu viwili tofauti. Ila asante
Alijua kila njia ya kuvunja penzi la watu bila haya wala utu.
kwa kunibadilisha tabia.
Machoni malaika, rohoni moto, anachoma nyumba bila kibiriti. Hapishi ndoa ipumue, kila mume kwake ni zawadi. Alikuwa rafiki,
Kwa hiyo umeamua kutembea na rafiki yangu, sio?
Sio kutembea naye tu, na mimba nimeshika.
Unajua masuala hivyo huwa sipendi kabisa, hasa katika swala la mahusiano yangu kwako.
Kwa hiyo hutaki kujua ukweli eh? Wewe si una wanawake zako tena tofauti, mwingine mwenye shepu, mwingine kipotabo. Unataka nini eh?
Yaani Hadija umebadilika toka ujue hayo mambo. Yaani najuta kabisa ise.
Nashukuru umenifundisha. Pia asante kwa kunifanya nikusaliti.
Acha uongo. Wewe ndio ulianza kunisaliti mimi.
Sawa, ila ukweli anajua Mungu.
Okay. Sawa. Tuache apite. Baadaye naomba uje nyumbani. Nimekukumbuka sana mpenzi wangu.
Sina muda kuja kwako.
alikuja na harufu
Lakini si ndio wewe ulikuwa unalia na kuniahidi kuwa huwezi kuishi bila mimi?
Nilikosea sana kukabidhi utepe wangu wakati mwanaume mpumbavu kama wewe, ila nashukuru sana, nimejua kuna tofauti ya ladha ya matunda. Embe haliwezi kufanana na tango abadani.
Sipendi dharau.
Jishikilie basi, simamia maamuzi yako.
And you dare, you don't care.
Marafiki wanafiki, kumbe masnichi, hao hao wanapenda kiki.
Najua kila kitu. Nini kimekuleta hapa? Nipe talaka. Huko kwenu hakuna uongozi wa mtaa eh? Vipi? Mshenga wako ana taarifa? Wewe malaya mwovu. Naomba utoke. Hapa kwangu hakuna nafasi ya kuishi mtu mchafu.
Dada, hapa ni nyumbani kwetu. Nikipata tatizo lazima nije hapa na huna mamlaka ya kunifukuza.
Nyumbani kwako wewe ni kwa mumeo na sio hapa. Ulishaamua kuolewa, kwa hiyo huna chako huku.
Unasemaje?
Umenisikia vizuri nilichokwambia, na nitafurahishwa sana nikisikia huo mguu wako umeenda hospitali na sio vingine.
Nataka nikapumzike.
Toka!
Dada,
Hivi nikuuliza swali. Ikitokea sasa hivi umekufa, unatakiwa uzikwe wapi? Upande wetu au kwa mumeo? Ikiwa hatuna mamlaka hata na maiti yako, basi wewe sio wetu. Kama itakavyokuwa kwangu nikiolewa. Unajua nini? Wanawake wengi mnachukulia poa sana agano la ndoa. Leo kwa mume, kesho nyumbani. Hapa kwangu haiko hivyo. Wewe ni mali ya Mino na sio vingine. Tulishakula mali ya watu. Kifupi, kukubali kwako kuolewa na kula pesa za watu, wewe umeuzwa. Uliwahi kuona wapi mtu akanunua kitumbua halafu ukampangia matumizi? Safari njema. Sitaki kukuona.
Siku mbaya, sio kwa sababu ya bahati mbaya.
Hadija, kwa hiyo umeamua udugu ufe kweli?
Sio nimeamua. Sema tumeamua.
Sawa. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kwenda kumwambia mama haya mambo?
Unanijua lakini wewe ungeweza kujizuia na kutomwambia mama kinachoendelea baina yetu. Mimi hata nisingemwambia.
Lakini hukupaswa kumwambia hivyo.
Ningemwambiaje? Ikiwa ushanitia ubaya kwa mama. Shida yako unataka uonekane mwema sana kwenye macho ya watu. Naweza kuonekana wabaya.
Basi Aisha, naomba niachie Dennis wangu. Na wewe nenda kwa Jaki wako. Haya mambo asije akatufanya sisi tukaishi kinyama.
Mimi nisiwe mwongo. Huyo Jaki simtaki, na ukolongo mimi kwako nishampenda Dennis. Na unanijua huwa silazimishagi vitu. Sasa nenda kaongee na Dee, akikubali kuniacha sawa. Ila huwa nikipenda sipendi kuwa sababu ya maumivu yangu na mwingine na kudhulumu nafsi yangu.
Hadija,
Nisiwe muongo. Nampenda na anajua kushinda Jaki. Akienda mbali na mimi nitaumia sana.
Siku mbaya alitufanya maadui waliokuwa dada. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino.
Mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu. Aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino. Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu